Shalom. Kipekee kabisa napenda kukukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Jumamosi ya tarehe 13 ya mwezi wa 7 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Ninakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo na kichwa kinachosema Roho wa kweli amemiminwa. Roho wa kweli amemiminwa. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 16 na wa 17. Neno la Mungu linasema, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema, Yesu alipozungumza juu ya Roho Mtakatifu alimwita Roho wa kweli. Inapatikana kwenye Yohana sura ya 14 mstari wa 17, Yohana sura ya 15 mstari wa 26 na Yohana sura ya 16 mstari wa 13. Kwa hiyo Biblia inaposema katika Yoeli sura ya 2 mstari wa 28, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, ilimaanisha kwamba Roho wa kweli angemiminwa juu ya wote wenye mwili, juu ya mataifa. Hii ilitokea katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 11. Kwa hiyo leo katika enzi hii ya kanisa, Roho wa kweli anatenda kazi. Tunaishi na kutenda kazi kwa Roho wa kweli. Biblia inasema ulimi wa uongo ni wa kitambo tu, hauwezi kufanikiwa kamwe. Katika wakati huu wa kanisa ambapo Roho wa kweli ameachiliwa na kumiminwa, anafanya kazi katika ulimwengu wote wao. Mchungaji anaendelea kwa kusema, kupitia mahubiri yetu ya Injili na maombezi yetu kwa niaba ya mataifa, tunaachilia kweli katika mataifa yote, na udanganyifu hauwezi kusimama dhidi ya nguvu ya kweli. Siku ya udanganyifu itakuja ambapo ulimwengu wote utadanganywa, lakini hiyo ni baada ya unyakuo wa kanisa. Haleluya. Mchungaji anamalizia kwa kusema, lakini hii ni siku yetu, na Injili itasambaa pasipo kizuizi katika kila taifa. Roho wa kweli lazima ashinde katika kila nchi na katika kila moyo, mpaka wale wote ambao Mungu amewaweka kwa ajili ya wokovu wawe wamekuja katika ufalme. Lakini hii ni siku au saa ya neema ya Mungu, siku ya kanisa ambapo kweli lazima ishike hatamu, yani itawale. Kumbuka neno lake ni kweli. Hii inapatikana kwenye Yohana sura 17 mstari wa 17. Kwa hiyo endelea kutangaza kweli za Mungu kwa ujasiri siku zote na kila mahali. Haleluya. Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema: Baba mpendwa, asante kwa Roho wa kweli, kwa huduma katika kila taifa. Udanganyifu unakomeshwa. Kanisa linapotangaza na kueneza kweli ya Injili kwa ujasiri, inapenya katika mioyo na ufahamu wa wanadamu, ili kuchochea imani ndani yao na kusababisha wokovu na kuongezeka katika maarifa ya neno lako. Katika jina la Yesu, amina. Wow. Ninaamini umebarikiwa na Rhapsody hii.
Hivyo kipekee ninakualika umfanye Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa kuomba sala hii kwa sauti. Sasa na Warumi sura ya 10 mstari wa 8 hadi wa 10. Sema: E Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Ninaamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake ninao uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kwa kuiokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Hongera sana, sasa wewe ni mwana wa Mungu. Kwa mafunzo zaidi, tafadhali utasoma Yohana sura ya 15 mstari wa 26 na Yohana sura ya 16 mstari wa 13. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja na mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili. Tafadhali jipatie nakala yako ya Rhapsody ya Uhakika katika hard copy. Tuna nakala za hard copy kwa ajili ya vijana, tuna nakala za hard copy kwa ajili ya watu wazima na tuna nakala za hard copy kwa ajili ya watoto wadogo. Kwa mawasiliano na maulizo zaidi, tafadhali wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Haleluya. Umebarikiwa.